Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni tena katika mwendelezo wa kipindi chetu pendwa ambacho nilikipatia jina Matengenezo katika Mfumo wa Kanisa, na hii ni sehemu ya 10, sehemu ya 20 I mean. Hii ni sehemu ya 20. Najua tumeenda mbali kidogo, hii sehemu ya 20, na tutaangalia mambo mazuri tena kama tulivyoangalia huko nyuma, lakini pia natamani uendelee kuwa mvumilivu. Tuna mambo mengi tutaweka wazi, tuna mambo mengi ambayo tutaweka sawa ambayo yalikuwa yameenda ndivyo sivyo, na hasa kwa habari ya utaratibu na mfumo ndani ya kanisa. Leo katika sehemu ya 20, kabla tujaendelea, tupige magoti tuombe ili tuendelee na kile ambacho mbingu natamani tujifunze. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni kwa sababu uko pamoja nasi. Hata sasa umetusaidia, jina lako litukuzwe. Tuko mbele zako katika masaa haya tukihitaji msaada wako. Utulinde na kutuongoza. Utupatie nguvu na kutuhekimisha sawasawa na mapenzi yako. Asante kwa sababu utakuwa pamoja nasi. Bariki mtazamaji anayenifuatilia katika kipindi hiki. Mtie nguvu na uvumilivu wa kuendelea kunifuatilia. Asichoke na wala kukata tamaa, bali akatafute muda wake mzuri kufuatilia vipindi hivi, na anapoguswa na ujumbe wako, tukaungane kutangaza ujumbe wa kilio kikuu cha malaika yule wa tatu na yule wa nne ambaye anakuja kuikamilisha kazi. Asante kwa sababu uko pamoja nasi katika jina lako Yesu. Amina. Barikiwa sana, barikiwa sana mpendwa msikilizaji na mtazamaji wangu, barikiwa sana unapoendelea kutufuatilia. Wakati uliopita tuliangalia namna ambavyo utaratibu na kicho ni utaratibu ndani ya kanisa ni muhimu sana. Lakini pia tukaona kicho ndani ya kanisa. Tukaona kwamba kicho kimepungua sana katika makanisa yanayojiita ni makanisa ya Mungu leo, ambayo yanadai kwamba yanatazamia kuja kwa Yesu mara ya pili, ikiwemo kanisa la SDA. Kanisa la SDA limepewa nuru kubwa sana, lakini nuru hizo hazijalifanya libadilike. Sasa basi tutaenda kuangalia hapa kidogo juu ya kicho, maana tulikuwa tujamaliza kwa sababu ya muda wetu, nikawa nimejaribu kusitisha kidogo. Kwa hiyo leo tunaendelea na ile kwa habari ya kicho. Sasa nafikiri tuendelee hapa, tuangalie Biblia au maandiko matakatifu yanasemaje juu ya kicho. Ni katika Shuhuda ya 5 ukurasa wa Ukurasa wa 492 paragrafu ya 3. 492 paragrafu ya 3. Lakini kabla tujasoma hapo, tusome kitabu cha Kumbukumbu la Torati 7 fungu la 21. Kumbukumbu la Torati 7:21. Maandiko yanasema hivi: usiingiwe na kicho kwa sababu yao, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu katikati yako, Mungu mkuu mwenye utisho. Mungu mkuu mwenye utisho, mwenye utisho. Kwa hivyo kicho ni kanuni ya mbinguni. Asiyetembea katika kicho, huyo hamjui Mungu, amepofuka, hajajua namna ambavyo kicho kina umaana sana katika mambo ya kiroho. Wakati mhudumu wa ibada anapoingia, anapaswa kuingia kwa kicho na hadhi kinacholeta muonekano bora. Anapaswa kuinama kwa kupiga magoti katika sala ya kimya mara tu anapoingia kwenye mimbari. Kanuni ya kwanza, unapoingia kwenye mimbari, wewe kama ni mhudumu, hakikisha unapiga magoti, na unapoomba uombe kimya kimya. Baada ya kupiga unapokuwa katika hali ya kupiga magoti, wale washiriki ambao wanatarajia kupata kitu kutoka kwako kama mhudumu ama mchungaji, wanatakiwa nao wainamishe nyuso zao kimya kimya, wakienda nao kumsihi Mungu namna gani atawatia nguvu kwa habari ya ule ujumbe ambao anaenda kutoa mhudumu. Sasa basi, anaendelea kusema hivi: jambo hili litafanya watu wa Mungu kuwa na kicho pamoja na utulivu wenye heshima na utakatifu. Wakati wa ibada, mhudumu wao anazungumza na Mungu, anajitoa kwa Mungu kabla hajathubutu kusimama mbele ya watu. Heshima na kicho vinatulia juu ya wote, na malaika wa Mungu wanaletwa karibu zaidi katika ibada. Kwa hivyo, ili malaika wa Mungu waletwe karibu katika ibada, lazima hekima, lazima heshima na kicho viwemo katika ibada. Bila heshima, bila kicho, hakuna kutembelewa na malaika watakatifu. Malaika watakatifu wanatembeaje kwenye sehemu ambapo hakuna kicho? Wanaondoka, wanafunika nyuso zao. Ibada ile haipokelewi kama ambavyo ingepokelewa kama mngekuwa na kicho. Tuendelee. Anaendelea kusema hivi: mhudumu wao anazungumza na Mungu, anajitoa kwa Mungu kabla hajathubutu kusimama mbele ya watu. Heshima na kicho vinatulia juu ya wote, na malaika wa Mungu wanaletwa karibu zaidi katika ibada. Anasema hivi, kila muumini aliye karibu katika ibada, pia yeyote anayemheshimu Mungu anapaswa kuinama. Anasema anapaswa kuinamisha, anapaswa kuinamisha, anapaswa kuinamisha, Anapaswa kuinamisha nyuso ama kichwa kwa kicho pamoja katika sala ya kimya pamoja naye, ili Mungu amuoneshe. Anasema amuneemeshe, au anasema auneemeshe mkutano huo kwa uwepo wake na kuruhusu nguvu ya ukweli wake. Kwa hivyo ili Mungu aonyeshe nguvu ya ukweli wake katika lile kutaniko, lazima kicho kionekane katika ibada ile. Anasema kila moyo unapaswa kuinuliwa juu kwake Mungu, ukijiweka wakifu kimya kimya. Maombi ya waumini waaminifu yatasikilizwa na huduma ya neno itathibitika kuwa yenye ufanisi. Katika Shuhuda ya 5 ukurasa wa 493 paragrafu ya kwanza, Wakati neno linapohubiriwa ama linaponenwa, ndugu, unapaswa kukumbuka kwamba unasikiliza sauti ya Mungu kutoka kwa mtumishi wake aliyemteua. Anasema sikiliza kwa umakini, usilale hata mara moja, kwa sababu kwa kulala huko unaweza kupoteza maneno yanayohitajika sana katika maisha yako. Leo kuna tabia ya watu kulala kwenye ibada. Yaani uta mtu inafika ibada, yeye ndipo anapata muda wa kupumzika na kulala. Maandiko yanasema kwenye wakati unapokuwa ni wakati wa ibada unapaswa kusikiliza. Sasa angalia na upime makanisa yaliyopo leo. Upagani umeenea kwenye makanisa ya leo. Nataka niwaambie, upagani umeenea. Yaani hata anayekwenda kwa mganga wa kienyeji huwa kuna kicho. Sasa kama mambo yanayofanywa na shetani yanakuwa na kicho, vipi mambo yanayofanywa na ya kiroho? Kumbe na shetani naye amefundisha waumini wake kuwa na kicho, kwa sababu amejifunza kicho kwa Mungu siku nyingi. Anajua umuhimu wa kicho. Leo watu hawana kicho. Anaendelea kusema hivi, anasema sikiliza kwa umakini, usilale hata mara moja, kwa sababu kwa kulala huko unaweza kupoteza maneno yanayohitajika sana katika maisha yako. Maneno haswa yale ambayo ikiwa utayazingatia yataokoa miguu yako isipotee katika njia mbaya. Shetani na malaika zake wanajishughulisha kutengeneza hali ya kupooza katika hisia ili maonyo, tahadhari, makatazo na makaripio yasisikike, au hata kama yatasikika yasifanye tofauti ama juhudi ndani ya mioyo yao ili kurekebisha maisha yao. Wakati mwingine mtoto mchanga anaweza kuvuta usikivu wa waumini wanaosikiliza ili mbegu ya thamani inayopandwa isianguke katika udongo mzuri na kuzaa matunda. Wakati mwingine vijana wa kiume na wa kike wanakosa kicho kabisa kwenye nyumba ya Mungu na ibada yake kwa kuendelea na mazungumzo na kuwasiliana kati yao. Vijana, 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 chonde chonde. Yesu anasema leo kwamba mmepungua, tumepungua kwa habari ya kicho. Lazima leo sauti inayosikika kutoka nyikani inatakiwa muisikilize, mfanye matengenezo. Maana kundi ambalo limesutwa ni kundi la vijana hapa pia, kwamba katika ibada huwa wana tabia ya kufanya mazungumzo ya kipuuzi, kuonyeshana SMS, kutumiana SMS na message ndani ya kanisa. Ibada inaendelea, message zinatumwa. Yaani hata ile kwamba kicho kwamba hii ni ibada inaendelea tu tuwe na kicho, hakuna. Wakati ombi la baraka linapotamkwa ama benediction, wote wanapaswa kuwa kimya wakiogopa kupoteza amani ya Kristo. Hebu wote wakati wa kutoka wasishindane, kusukumana, kupigana vikumbo ama kuzungumza kwa sauti kubwa, wakijua kwamba wako mbele za Mungu na kwamba jicho lake liko juu yao, na lazima watende wakijua wapo katika uwepo wake na wanaonekana mbele zake. Hebu watu wasiruhusiwe kusimama katika barabara za katikati au mapembeni ambapo watu hupita ili kuzungumza ama kusenkenya, na hivyo kuzinga ama kuziba njia ili wengine wasiweze kupita. Maeneo ya kanisa yanapaswa kuwekezwa kwa kicho kitakatifu. Hapapaswi kuwa mahala pa kukutana na marafiki tuliotengana nao, ili anasema ili na kukutana kwa ajili ya mazungumzo ya usio biashara mbalimbali na mambo ya ulimwengu. Haya yanapaswa kuachwa nje ya kanisa. Mungu pamoja na malaika wamedharauliwa kwa sababu watu wazembe wanaojikesha kwa sauti wakipiga kelele na kutembea huku wakiburuza miguu na sauti zao kusikika. Mungu pamoja na malaika wamedharauliwa. Nataka nikwambie, tutaendelea kumdharau Mungu hata lini?
Enyi Waadventista wa Sabato, enyi walokole, enyi sijui ni kanisa gani wa Protestanti, mutaendelea kumdharau Mungu hata lini? Malaika, Mungu, Kristo wamedharaulika sana. Hatujawaheshimu kwa namna inavyotakiwa. Ndio maana nakwambia pale mwanzo kwamba huwezi ukafanyia matengenezo ukiwa ndani ya jengo halafu ukabaki salama. Ukiwa ndani ya jengo lililoandikwa SDA ambalo linaongozwa na General Conference ukabaki salama, hutobaki salama. Ndio maana leo makelele hayo, mangoma hayo, huo upuuzi unaoendelea ndani ya kanisa wa mambo ya dansi yaliyoingia ndani ya kanisa hawawezi wakayaacha, kwa sababu yapo kwenye mfumo ulioasi, mfumo uliopotoka na kuacha ukweli. Utasalimika lini mpendwa? Utasalimika lini? Lazima kilio hiki kisikike kikiwaita watu wafanye matengenezo. Mungu atusaidie, Mungu anisaidie. Nimefika hatua tumemdharau Mungu mara nyingi. Ni mara ngapi tumemvunja moyo Bwana? Ni mara ngapi tumemwaibisha? Ni mara ngapi tumesema kwamba jamani, tumemwaibisha kwa muda mrefu Bwana, tutubu. Ni mara ngapi tumetubu na kurudia huo upuuzi ambao tunaendelea kuufanya? Lazima hiki kilio kisikike kwa watu wafanye matengenezo. Na nimekwambia huwezi ukafanyia matengenezo palipo asi ukabaki salama. Lazima tutaathirika. Hichi kitabu kimetuambia hivi katika kitabu cha Desire of Ages sura ya 23 imetuambia hivi, waliofanya matengenezo katika karne zilizopita kule nyuma, iliwabidi kutengana na makanisa ya baba zao, iliwabidi kuondoka, kuhama kwenye makanisa walioyapenda, makanisa ya wazee wao, makanisa ya baba zao. Hata Yesu mwenyewe ilimbidi kutoka kwenye General Conference ya Waadvent ya Wayahudi wa awali ili akauseme ukweli waziwazi. Na Ellen White mwenyewe pia alijaribu kutoka, sio kwamba alijaribu, aliamua kutoka ndani ya jengo la linaloongozwa na mfumo wa makao makuu ya GS kwa sababu ulikuwa umeingia katika uasi. Sasa leo wewe unasema kwamba utaendelea kufanya matengenezo ukiwa ndani ya makanisa yaliyoasi, alafu useme utabaki salama. Maandiko yanasema msidanganyike, Mungu hazihakiwi. Chochote unachokipanda ndicho utakachokivuna. Ukipanda kumdharau Mungu utavuna uangamivu, utavuna kifo na mauti ya milele. Mungu hapendi mtu yoyote apotee. Mungu hapendi mtu yeyote aangamie ati kwa sababu ya kukosa maarifa. Maarifa nakuletea leo kwamba tumemdharau Mungu kwa namna ya kusikitisha. Lazima leo tufanye matengenezo. Lazima tufanye matengenezo. Anasema hivi, narudia, endapo hawa wangeweza kuwaona malaika wa Mungu wakiwaangalia na kuyarekodi matendo yao, wangejawa na aibu na kuchukia wenyewe. Mungu anahitaji wasikilizaji makini. Wakati watu walikuwa wamelala, ndipo shetani alipanda magugu yake. Mungu pamoja na malaika wamedharauliwa kwa sababu ya watu wazembe wanaojikesha kwa sauti, wanaojichekesha kwa sauti, wakipiga kelele na kutembea huku wakiburuza miguu na sauti zao kusikika. Wazazi, inueni viwango vya Ukristo katika akili za watoto wenu. Wasaidieni kumjulisha Yesu kwa sehemu ya maisha, anasema sehemu ya maisha, uzoefu wao binafsi. Wafundisheni kuwa na kicho ama heshima kuu ndani ya nyumba ya Bwana, na kuelewa kwamba wanapoingia katika nyumba ya Bwana wanapaswa kuwa na mioyo ambayo imelainishwa na kusahihishwa. Na mawazo kama haya, Mungu yuko hapa. Wafundishe watoto wako kwamba wanapoingia ndani ya kanisa wajue kwamba Mungu yuko ndani ya kanisa. Mungu yuko hapa. Hii ni nyumba yake. Ni lazima niwe na mawazo safi yenye nia takatifu. Sipaswi kuwa na kiburi, tamaa, wivu, kufikiria ama kushuku mabaya.
Chuki au udanganyifu moyoni mwangu, kwa maana ninakuja mbele za Mungu aliye mtakatifu. Hapa ndipo mahali ambapo Mungu hukutana na watu wake na kuwabariki. Aliye juu na mtakatifu, anayeishi milele, anaiangalia, ananiangalia, ananichunguza moyo wangu na anasoma mawazo yangu ya siri na matendo ya maisha yangu. Na matendo ya maisha yangu. Ndugu zangu, je, hamtazingatia kidogo mada hii na kuona jinsi mnavyojiendesha katika nyumba ya Bwana? Oh, mjumbe wa Mungu anauliza, je, tutaendelea kuwa katika hali hii hata lini? Nitaendelea kuwa katika hali hii ya kutembea katika nyumba ya Mungu bila kicho hata lini? Anasema unamtupia majukumu mazito mhubiri na kumwajibisha kwa sababu ya roho za watoto wako, lakini haujui jukumu lako mwenyewe kama mzazi na kama mkufunzi. Hebu kuwa kama Ibrahimu, iamuru nyumba yako baada yako ili wazishike amri za Bwana. Hata wazazi mnapaswa kuwa makini, msije mkawafanya wahudumu ama wahubiri ambao wamepewa majukumu ya kuhudumu pale mbele kuweza kumvunjia Mungu heshima. Kuweza kumvunjia Mungu heshima. Anaendelea kusema hivi, kazi kubwa zaidi inahitajika kufanyika kuliko tunavyofanya sasa katika kuakisi, kuonyesha nuru ya kweli. Mungu anategemea sisi tuzae matunda mengi. Anatarajia bidii na uaminifu zaidi, mapenzi zaidi, juhudi za zaidi kwa kila mshiriki ndani ya kanisa. Kwa kila mshiriki ndani ya kanisa. Ni kweli kwamba heshima ndani ya nyumba ya Bwana imekaribia kutoweka. Heshima ndani ya nyumba ya Bwana imekaribia kutoweka. Vitu vitakatifu havitambuliwi na wala mahali patakatifu hapatambuliwi. Vitakatifu vilivyotukuka havithaminiwi. Je, hakuna sababu inayopelekea kukosekana kwa kicho na heshima yenye bidii na dhati mbele za Mungu katika familia zetu? Je, si kwamba viwango vya juu vya dini vimeachwa kuburuzika mavumbini? Mungu alitoa sheria za utaratibu kamilifu na halisi kwa watu wake wa kale. Je, tabia yake imebadilika? Ina maana, ngoja niwaulize swali nyinyi wachungaji na wainjilisti na wazee, ina maana tabia ya Mungu imebadilika? Ina maana Mungu amebadilika badilika kwa habari ya utaratibu na mfumo ndani ya kanisa wa kuabudu na kicho? Hapana, Mungu hajabadilika kamwe. Nyie mtabadilika, lakini Mungu habadiliki. Mungu ataendelea kuwa vile vile jinsi alivyo. Mungu wa kicho atabaki ni Mungu wa kicho. Mungu atabaki ni Mungu wa kicho. Anasema hivi, je, haitakuwa vizuri kwetu sisi kusoma mara nyingi kadiri tuwezavyo miongozo iliyotolewa na Mungu mwenyewe kwa Waebrania, ili sisi ambao tuna nuru ile ya kweli na tukufu inayoangaza juu yetu tuweze kuiga kicho kama chao katika nyumba yake? Tuna sababu nyingi za kuwa na bidii na kujitoa kwa wakifu kweli kweli katika ibada ya Mungu. Tunazo sababu nyingi za kufikiri na kuwa watu wenye heshima na kicho zaidi katika ibada zetu hata kuliko ilivyokuwa kwa Wayahudi. Lakini adui amekuwa akifanya kazi ya kuharibu imani yetu katika utakatifu wa ibada ya Kristo. Adui amefanya kazi ya kuharibu na ameharibu kweli. Ni jukumu letu sasa kufanya matengenezo kwa hili. Mahali palipotengwa kwa ajili ya Mungu hapapaswi kuwa chumba ambacho ni biashara za ulimwengu hufanywa. Leo nyumba ya Bwana imegeuka kuwa nyumba ya biashara. Nyumba ya biashara, minada inafanyika leo yani leo unakuta minada inafanyika ndani ya kanisa hata bila woga. Watu hata hawana aibu. Ni kwa sababu patakatifu wameshindwa kupaheshimu. Patakatifu wameshindwa kupaheshimu. Na niseme hivi, wengi watakuja kugundua mambo haya muda ukiwa umeshaisha. Wengi watakuja kugundua mambo haya muda ukiwa umeshaisha. Lakini tamani ugundue mambo haya mapema ili kwamba uweze kufanya matengenezo. Nabii anasema hivi, Ninaumizwa mara nyingi pindi niingiapo katika nyumba ambazo Mungu huabudiwa na kuona mavazi yasiyo nadhifu ya wanaume na wanawake kuwa yasiyofaa mbele za Bwana. Kwa anasema ikiwa mioyo pamoja na tabia hudhihirishwa kwa mavazi ya nje, basi hakika hakuna kitu kinachoweza kuwa cha mbinguni kuhusu wao. Hawana wazo la kweli juu ya utaratibu, unadhifu na uhamisho ulioboreshwa, uliosafishwa ambao Mungu anahitaji kwa wote wanaokuja mbele zake kumwabudu yeye. Mambo haya hutoa mwelekeo gani kwa vijana na kwa wale wasioamini ambao wapo makini kutambua na kutoa hitimisho? Sasa hata katika mavazi lazima wahudumu wajifunze kuwa na kichwa katika mavazi, kuvaa mavazi ambayo ni mazuri, mavazi nadhifu ambayo hata ukiingia ndani ya kanisa ionekane kana kwamba umeingia kumwabudu Mungu. Sasa lazima mambo haya yatazamwe kwa umakini zaidi na tugundue kwamba mambo haya yana umuhimu ndani yake ili kwamba tuweze kufanya matengenezo. Maana kwa kweli makanisa mengi leo yamepungua sana kwa habari ya swala hili. Kwa habari ya swala hili. Naomba pia nikusomea hapa katika kipengele hiki. Lakini mambo yanayotokea katika mimbari takatifu mara nyingi si sahihi. Si sahihi kabisa. Endapo mhudumu ama mchungaji mmoja ataongea na mwingine kwenye mimbari mbele ya kutaniko, akicheka na kuonekana hana mzigo wa kazi ama kukosa hisia ya taadhima ya wito wao mtakatifu, anaudharau ukweli. Epukeni mambo ya kuchekacheka ndani ya kanisa. Narudia tena, wachungaji, kama kuna mchungaji anayenifuatilia, kuna mwinjilisti anayenifuatilia, si mhubiri yoyote anayenifuatilia, epuka vicheko, epuka mizaha, epuka kuchekacheka ndani ya kanisa. Huduma ya ibada ikiwa inaendelea, unapocheka unafanya yale mambo matakatifu kuwa mambo ya kawaida. Na wewe ni mchungaji, kanisa zima linakuiga. Epuka mambo hayo. Endapo mhudumu ama mchungaji mmoja ataongea na mwingine kwenye mimbari mbele ya kutaniko, akicheka na kuonekana hana mzigo wa kazi ama kukosa hisia ya taadhima ya wito wao mtakatifu, anaudharau ukweli na kushusha kitakatifu kwenye kiwango cha chini na vitu vya kawaida. Mfano ni kuondoa hofu ya Mungu kutoka kwa watu na kupunguza adha matakatifu ya Injili ambayo Kristo alikufa ili kuitukuza. Kulingana na nuru ambayo nimepewa. Kulingana na nuru ambayo nimepewa, ingependeza kwa Mungu wao kupiga magoti mara tu wanapoingia kwenye mimbari na kuomba msaada kutoka kwa Mungu kwa dhati. Wapige magoti na waombe msaada wa Mungu kwa dhati, ili kwamba kama kumetokea shida waweze kugundua hiyo shida na waifanyie matengenezo. Kwa sababu leo imeonekana kwamba mambo ya mbinguni yamedharaulika sana. Mambo ya mbinguni yamechukuliwa bila uzito. Ni hatari. Mungu atusaidie sana. Kwa habari ya muziki katika ibada, nabii anasema hivi, wanaofanya uimbaji kuwa sehemu ya ibada takatifu wanapaswa kuchagua nyimbo zenye muziki unaofaa tukio hilo. Si nyimbo za mazishi, bali za uchangamfu, lakini zenye kumcha Mungu. Sauti inaweza na inapaswa kurekebishwa, kulainishwa na kutiishwa. Hii nitaizungumzia baadaye kwenye somo lingine, swala la muziki. Nitaizungumzia baadaye na nitaizungumzia tu, lazima niliweke vizuri. Anasema hivi, naendelea kusema hivi, kwa habari ya maombi ya hadhara, hili swala la muziki nitaizungumzia wakati mwingine. Anasema hivi, maombi ya hadhara. Maombi husogeza mkono wa Mungu. Maombi husogeza mkono wa Mwenyezi, yeye ambaye hupanga nyota kwa mpangilio mbinguni, ambaye neno lake utawala mawimbi ya kilindi kikuu. Muumba yule yule asiye na ukomo atafanya kazi kwa niaba ya watu wake. Ikiwa watamwita kwa imani, atazuia nguvu zote za giza mpaka onyo hilo itolewe kwa ulimwengu, na wote watakaotii wawe tayari kwa ajili ya kuja kwake.
Watoto wa Mungu wamerudia maombi haya kwa karne nyingi na bado mng'ao wake haujafifia. Kama vito vya thamani, inaendelea kupendwa na kuthaminiwa. Ombi hili lina matunda ama uzalishaji wa ajabu. Hakuna hata mmoja atakayeomba bure ikiwa ndani ya maombi yao yamejumuishwa kanuni zilizomo. Anasema kanuni zilizomo. Maombi yetu ya hadhara yanapaswa kuwa mafupi na kueleza tu mahitaji halisi ya nafsi, tukiomba kwa urahisi na imani halisi ya kuamini mambo yale tunayohitaji. Sala kutoka katika moyo mnyenyekevu uliotubu ndiyo pumzi muhimu ya nafsi yenye njaa ya haki. Kwa hiyo wapendwa, natumai tumeelewa jinsi ambavyo katika ibada tunapaswa kuendelea kuwa watu wa kicho. Maana kicho ni moja ya njia ambazo Mungu anazitumia kutubariki. Unapokuwa na kicho, Bwana anakubariki. Bwana anakubariki. Umetii maelekezo yake. Maombi pia ni ibada wapendwa. Sije mkashangaa. Anasema hivi, unapotoa sala katika kutaniko, kumbuka kwamba unazungumza na Mungu na kwamba yeye anataka useme ili wote waliopo waweze kusikia na wanaweza kuunganisha maombi yao na yako. Sala hii nasema sala inayotolewa kwa haraka sana kiasi kwamba maneno yanachanganyikana, si heshima kwa Mungu na haiwaletei faida wasikilizaji. Si mnaelewa? Anasema hivi, hebu wahudumu na wote ambao wanatoa maombi ya hadhara wajifunze kuomba kwa namna ambayo Mungu atatukuzwa na wasikilizaji watabarikiwa. Hebu waseme mpolepole na kwa uwazi na kwa sauti kubwa vya kutosha kusikilizwa na wote, ili watu waungane katika kusema amina. Hii ni Shuhuda ya 6 ukurasa wa 383 paragrafu, nafikiri tutaipata huko. Lugha sahihi inapaswa kutumika katika maombi ya hadhara. Lugha ya juu sana haifai katika sala. Iwe sala inayotolewa mimbarani, katika familia au kwa siri. Hasa mtu anapaswa kutumia lugha sahihi na anapotoa sala hadharani, ili wengine waelewe anachosema na kuunga ombi lake na kuunga mkono ombi lake. Ni katika The Sign of the Times ya Novemba 18 ya 1903 ama katika Pastoral Ministry ya 181 paragrafu ya kwanza. Sasa leo unakuta maombi, mtu akianza kuomba ombi mpaka unasema atamaliza saa ngapi? Ni kwa sababu watu hawajatambua namna ya utaratibu kwa habari ya ibada ndani ya kanisa. Anaendelea kusema hivi, Yesu aliomba ukuu wa mbinguni, aliomba, alilia kwa niaba ya mwanadamu. Maombi ya uaminifu yaliyo dhati, yenye kuaminiwa, yenye kumimina moyo, yataongeza mkono unaosogeza ulimwengu. Mhudumu wa Kristo ama mchungaji wa Kristo lazima aombe ikiwa atapata kuburudishwa kutoka katika uwepo wa Mungu. Ni lazima kanisa liombe sana ikiwa wangetembea katika nuru kama yeye alivyo katika nuru. Mkutano wa maombi ndiyo mapigo ya moyo ya mwili wa kanisa, na kweli maombi yakishakosa kanisa linapoa. Anasema hivi, mkutano wa maombi daima utaeleza shauku ya kweli ya washiriki wa kanisa katika maombi ya kiroho na ya milele. Mkutano wa maombi ni kama mapigo moyo ya mwili, inaashiria hali ya kweli ya kiroho ya kanisa. Kanisa lisilo na uhai, lililorudi nyuma, halina shauku wala ladha kwa ajili ya mikutano ya maombi. Kanisa lisilo na uhai, lililorudi nyuma, halina shauku wala ladha kwa ajili ya mikutano ya maombi. Hii utaipata katika Selections from Testimonies to the Managers and Workers in Our Institutions. Hii ni katika ukurasa wa 32. Lakini utaipata pia katika kitabu cha Pastoral Ministry ukurasa wa 183 paragrafu ya pili. 183 paragraph 2 utaipata hapo. Kwa hiyo ukiona kanisa haliombi, kama washiriki kanisa hawaamui katika maombi, katika mifungo, yaani hilo kanisa unafikiri litakuwa? Kanisa haliwezi likakuwa bila maombi. Narudia tena, kanisa bila maombi haliwezi likakuwa, hata kama mna ukweli kiasi gani. Kama hamuombi hamwezi mkakuwa kiroho.
Hii ni fundisho pia. Kwa hiyo swala la taratibu katika ibada, swala la kicho katika maombi inatakiwa kuwe na kicho cha hali ya juu, kuwepo na kicho cha hali ya juu, maana unakuwa unaongea na muumbaji. Washiriki wanapaswa kupatia mkutano wa maombi kipaumbele cha juu. Wengi hutangaza kwamba kwa hakika si ubaya kwenda kwenye tamasha au concerts na kupuuza mkutano wa maombi ama kutohudhuria wenyewe kwenye mikutano ambapo watumishi wa Mungu wanapaswa kutangaza ujumbe kutoka mbinguni. Ni salama kwako kuwa pale ambapo Kristo amesema atakuwapo. Wale wanaothamini maneno ya Kristo hawatageuka kando kutoka kwenye mkutano wa maombi ama kutoka kwenye mkutano ambapo mjumbe wa Bwana ametumwa ili kuwaambia kuhusu maombi, kuhusu mambo ya manufaa ya milele. Yesu alisema, walipo wawili ama watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo hapo katikati yao. Je, unaweza kumudu kuchagua anasa yako na kukosa baraka? Ni kufurahisha ama kujiendekeza katika mambo haya ndiko ambao kuna ushawishi mkubwa, si tu kwa maisha na tabia yako mwenyewe, bali juu ya maisha na tabia ya washiriki wako. Ikiwa wote wanaodai kuwa wafuasi wa Kristo wangekuwa hivyo kwa matendo na kweli, wangekuwa na ubongo na hisia ya Kristo na wangetenda kazi za Mungu. Wangepinga jaribu na la kuendekeza nafsi na wangeonesha kwamba hawafurahii anasa za kipuuzi za ulimwengu zaidi ya upendeleo wa kukutana na Kristo katika mikutano wa kijamii ama social meetings. Kisha wangekuwa na mvuto thabiti juu ya wengine na kuwaongoza kufuata kielezo chao. Kwa hiyo mikutano ya maombi ni muhimu ili kanisa liweze kuendelea kiroho. Lazima mikutano ya maombi iwepo, na katika mikutano hiyo lazima kuwe na kicho. Kuna umuhimu kuwa na bidii katika maombi. Usiruhusu chochote kikuzuie. Fanya kila juhudi kuweka wazi ushirika kati ya Yesu na roho yako mwenyewe. Tafuta kila nafasi ya kwenda mahali ambapo maombi yanazoeleka kufanywa. Wale ambao kwa kweli wanatafuta ushirika wa Mungu wataonekana katika mkutano ya maombi. Anasema hivi, waaminifu hufanya wajibu wao na kwa bidii na shauku ya kuvuta faida zao. Mwanzo, anasema mwanzo wanaweza kupata, wataboresha kila fursa ya kujiweka mahali ambapo wanaweza kupokea miale ya utukufu kutoka mbinguni. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji na msikilizaji, utaratibu ni wa muhimu katika ibada kwa habari ya kicho na heshima, wakati wa maombi, wakati wa kuingia katika ibada, wakati wa kukaa, wakati wa kumsikiza mhudumu anapokuwa na hudumu pale mbele. Mambo haya yote yana umuhimu ndani yake. Anasema mkutano wa maombi yenye ufanisi hutokea wakati kila mmoja anayehudhuria anahisi kwamba ana wajibu binafsi kwa ajili ya mafanikio yake. Anasema hivi, ikiwa ni wachache, kabla ya kuondoka nyumbani, nenda kwa Mungu katika maombi ya siri, msihi kwa ajili ya baraka zake, na yule aonaye sirini atakujazi. Moyo wako ukiwa umelainishwa na kwa upendo wa Yesu Kristo, nenda kwenye mikutano. Anasema aksi kwamba unawajibika binafsi kwa mafanikio yake huko mkutanoni. Ikiwa ni wachache tu wanaohudhuria, unapaswa anasema kusikia chini, anasema kujisikia chini ya wajibu maradufu. Chini ya wajibu maradufu. Anasema hivi, si mara zote washiriki ama Wakristo hufanya ibada ya hadhara ya Mungu kuwa na umuhimu wa kutosha. Hawatambui wajibu wao katika swala hilo. Mkutano wa maombi hasa mara nyingi huwa wa kuchosha ama kuboesha, usio na furaha na usiovutia. Hakika haupaswi kuwa hivyo. Anasema hapa pale ambapo kuna wachache wanaopenda saa ya maombi, saa hii inaweza kufanywa kuwa ya kuvutia na yenye faida ama manufaa. Uwepo wa Yesu haukomei tu kwenye makusanyiko makubwa. Signs of the Times, Disemba 4 ya mwaka 1884, ama paragrafu sorry, ama Pastoral Ministry ya 184 paragrafu ya pili. Paragrafu ya pili. Mikutano ya maombi inapaswa kuwa mikutano ya kuvutia zaidi inayofanywa, lakini mara nyingi mkutano huo ni wa Kuziendeshwa lakini mara nyingi mikutano hii haziendeshwi vizuri. Wengi huhudhuria mahubiri lakini hupuuza mkutano wa maombi. Mikutano ya maombi wengi hawaipendi. Wanahudhuria mahubiri lakini mkutano wa maombi hupati mtu. Ni kwa sababu shetani amewanasa. Najua kwenye swala la maombi wakipungua kwa habari ya maombi atawanasa pote. Kama huna maombi huna kicho. Kama huna maombi majaribu kwako hata kama yakija ni rahisi sana kukupata na kukuangusha. Ni kwa sababu shetani ameona kwamba maombi ndiyo msingi wa Mkristo, na akikosa maombi hata haya mahubiri nayohubiri hapa huwezi ukaelewa vizuri, na hata huwezi ukayatii, hata unayosema hapo hata huwezi ukayafanyia kazi. Maombi. Maombi yenye kicho. Maombi yenye kicho. Hapa leo kwa leo tuishie kwenye swala la maombi. Tunaangalia namna ambavyo maombi yenye kicho yanavyokuwa na majibu na yatasaidia hata ndani ya kanisa uwe na kicho, na hata kama ukiona watoto wako wana shida kwa habari ya kicho, unakuwa unawatuliza, wanakaa vizuri na wanafata kile ambacho unatamani wakifanye. Kicho, kicho, kicho ni muhimu sana. Kicho ni muhimu sana wapendwa. Kicho ni cha muhimu sana. Tamani nisome hapa katika kitabu hiki na penyewe nisomepo ka kitu, napenda nikasome ili kwamba tuelewe vizuri. Katika maombi tunatakiwa tuweje? Tuwe na situation, yani kuwe na katika maombi tuonyeshe hali ipi? Muonekano katika maombi. Lazima tunapoomba tupige magoti. Tukisali katika chumba chetu, hii ni katika kitabu cha PK Manabii na Wafalme. Kitabu cha Manabii na Wafalme. Manabii na Wafalme, hii ni ukurasa wa 19. Tukisali katika chumba chetu au kanisani, inatulazimu kupiga magoti mbele za Mungu. Popote tuonapo ni haki kupiga magoti. Yesu ambaye ni kielelezo chetu akapiga magoti akaomba, Luka 22:41. Kuhusu wanafunzi wake imeandikwa kwamba hata Petro pia akapiga magoti akaomba, Mathayo 9:40. Paulo anasema kwa hiyo nampigia Baba magoti, wa Efeso 3:14. Ezra alipokuwa akiungama dhambi za Waisraeli alipiga magoti, soma Ezra 9:4. Danieli alikuwa akipiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake, soma Danieli 6:10. Utaona ni kwa namna gani watu wa zamani walikuwa na kichwa hata wanapoenda mbele za Mungu, wanapiga magoti. Leo kichwa hakipo ndani ya kanisa. Hata kama kikiwepo ni kwa mara chache sana watu wanaheshimu, wanamheshimu Mungu. Lazima ifikie hatua tufanye matengenezo. Kicho halisi cha Mungu, narudia tena, kicho halisi cha Mungu kuwapo wakati tunapoelewa jinsi alivyo mkuu mno bila kifani, na tunapofahamu kuwa yuko pale tunapokusanyika. Kule kuelewa mambo hayo, ingawa hayaonekani kwa macho, kungemfanya kila mtu kuwa na kicho. Mahali pa sala na wakati wa sala ni vitu vitakatifu vyenye kuheshimiwa, na kwa sababu Mungu yuko hapo, jinsi tunavyoonyesha heshima kwa nje, hali kadhalika heshima hiyo inavyoongezeka mioyo pia. Mtunga Zaburi asema, jina lake ni takatifu la kuogopwa. Zaburi 111 fungu la 9. Malaika wanapolitaja jina hilo hufunika nyuso zao. Je, sisi wenye dhambi tulioanguka maovuni tunalitaja jina hilo kuu? Ingefaa sote, wakubwa kwa vijana, tufikirie sana maneno ya maandiko matakatifu yanayosema mambo kuhusu mahali Mungu alipo. Mungu alimwamuru Musa pale penye kichaka kilichokuwa kikiwaka moto, akasema, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapa unaposimama ni nchi takatifu. Kutoka 3 fungu la 5. Yakobo alipokwisha kuona njozi ya malaika alisema, kweli Bwana yuko mahali hapa, wala mimi sikujua. Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ni penye lango la mbinguni. Mambo ambayo Sulemani aliyasema wakati wa kuzindua hekalu yalikusudiwa kuondoa mawazo ya ushirikina yanayofikiriwa na watu wa mataifa, kugeuza fikra zote kwa Mungu muumbaji. Kwa hiyo lazima twende mbele za Mungu kwa heshima. Lazima twende mbele za Mungu kwa heshima na kicho.
Tukionyesha kupendezwa na kicho mbele za Mungu. Na hapo tutakuwa ni watu ambao tumefuata maelekezo ya mbinguni. Tumefuata maelekezo ya mbinguni. Wewe unaendaje kuomba? Unaombaga umekaa, umesimama? Tuache kupuuza kanuni za kimbingu. Tuache kupuuza maelekezo ya kimbingu. Mbingu zinatazamia kwamba muombaji yoyote yule anayekuwa akiomba awe katika hali ya kupiga magoti, awe katika hali ya kicho. Lakini leo kicho hakipo, hata kama kipo ni kwa uchache sana kwa Wakristo waliona, kwa Wakristo wengi. Kama unajua huko unakoabudu, wamehalalisha kuomba wakiwa wamesimama, maombi ya kifarisayo, maombi ya kinafiki. Hama mchana mbele ya macho yao, maana walishaasi. Ukihama mchana labda watafahamu kwamba walishaasi, lakini usipohama mchana watabaki wanasema kwamba huyu alienda wapi tukamtembelee. Hama mchana na waambie kwamba wameshaasi. Na nataka nikwambie hivi, hautaweza kufanyia matengenezo sehemu hapo wameshaasi. Inakubidi utoke, maana maandiko nasema msifungiwe nira pamoja na wasioamini. Kuna shirika gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kuna mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na Beliali na ufisadi? Kwa hiyo tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, kwa maana uovu wake na matendo yake yamefika mpaka mbinguni, na Mungu ameyahesabu makosa yake. Hakuna kicho, hakuna katika maombi watu hata magoti watu hawapigi. Kwenye ibada watu ni kuchekacheka. Yaani kwenye ibada watu wanatumiana SMS, kwenye ibada inaendelea huku watu, yani ni hatari, watu wanakonyezana. Watu wanapokea simu, yani mtu anapokea simu kwenye mimbari, anapokea simu yuko mimbarani, anapokea simu huko mimbarani, anapokea simu. Tumefika pabaya sana. Teknolojia imetaka kutupeleka mbali sana. Nataka nikwambie wale ambao wataharibiwa na huu utandawazi watapotea huku wanaona. Wakati fursa za kuokolewa walikuwa nazo, walikuwa na simu hizi, walikuwa na laptop, walikuwa na kila kitu cha kuwafanya waokolewe, walikuwa na mambo makubwa ambayo yangewafanya waokolewe, lakini walipuuzia wajibu wao, wakatumia hivi vyombo vibaya, wakatumia maandiko vibaya. Sasa wamepotea, watajiona kwamba walipotea kwa sababu waliona kwamba kupotea kwao ni kitu cha kawaida. Umilele ndio utasema. Mimi hapa niko namaliza, niko ninanawa. Umilele ndio utasema. Umilele ndio utasema. Bwana anaendelea kukuita. Bwana anaendelea kuniita. Turudi kwenye kicho. Turudi kwenye utaratibu katika wa ibada. Turudi kwenye utaratibu wa heshima na kicho wakati wa ibada. Ndio ujumbe wangu katika siku ya leo. Ndio ujumbe wangu katika siku ya leo. Kwa hiyo unaposikia sauti hii ukiwa Marekani, unaposikia sauti hii ukiwa China, unaposikia sauti hii ukiwa sehemu yote ile, Bwana anasema, Bwana anasema, mcheni Mungu na kumtukuza, msujudieni yeye aliyeziumba mbingu na nchi. Kumsujudia maana yake kumheshimu, kumtukuza. Maana leo shetani anataka ibada, anataka aheshimike naye kama Mungu. Tunaitwa kumheshimu Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo aliyetumwa. Na Yesu Kristo aliyetumwa. Bwana akubariki sana kwa kuendelea kufuatia vipindi hivi. Bwana akubariki sana. Tamani nikwambie jambo moja. Tamani nikwambie jambo moja. Tamani katika napokuwa nikihitimisha nikusomee jambo moja ambalo linaweza likawa na msaada kwako katika masaa haya ya jioni. Katika masaa haya ya jioni. Tamani nikusomee jambo moja hapa. Tamani nikusomee jambo moja hapa ili kwamba mimi niendelee kunawa, mimi nimalize kile kazi ambayo Bwana amenipatia kuifanya katika siku ya leo. Katika kitabu kile cha maandiko ya awali ukurasa wa 261, hii ndio naipenda sana. Hii quotation naipenda sana. Tena na ninaipenda sana maana napokuwa nikiisoma, naisoma alafu naona kile ambacho kimeandikwa hapa kinatimia na kinaendelea kutimia. Yale ambayo imeandikwa hapa yanaendelea kutimia.
261, 261. Maandiko nasema 261 paragrafu ya kwanza na kusomea. Huu ni wito. Maandiko ya awali 261 paragrafu ya kwanza. Niliona kwamba Mungu anao watoto waaminifu miongoni mwa Waadventista kwa jina, yani SDA ambayo inaongozwa na General Conference. Nataka nimekuelezea vizuri ili unielewe. Narudia, niliona kwamba Mungu anao watoto waaminifu miongoni mwa watu wanaoitwa kwa jina la Waadventista na katika makanisa yaliyoanguka, yani makanisa ya Jumapili. Na kabla ya mapigo kumwagwa, mpendwa, kabla ya mapigo kumwagwa, watenda kazi, yani wachungaji na washiriki, wataitwa kutoka. Huu ndio muda wa kutoka kabla ya mapigo hayajamwagwa. Unaitwa kutoka. Ukiwa unafuatilia masomo haya ukiwa Marekani, ukiwa kule Kenya, ukiwa kule Burundi, unaitwa kutoka katika makanisa hayo ya Waadventista kwa jina na makanisa ya Jumapili yaliyoanguka. Anasema hivi, nao wataupokea ukweli kwa furaha. Shetani analijua jambo hilo. Analijua jambo hilo. Na kabla ya kilio kikuu cha malaika wa tatu kutolewa, nataka nikwambie, kabla ya kilio kikuu cha huyu malaika wa tatu kutolewa, atainua misisimko katika makundi haya ya kidini. Atainua misisimko kwa Waadventista jina, atainua misisimko kwa makanisa ya Jumapili. Leo hii kuna misisimko mingi katika makanisa ya Jumapili, katika makanisa ya Waadventista wa Sabato kwa jina. Misisimko ipo mingi. Wana uamsho wa bandia, uamsho bandia, lakini kumbe si uamsho wa kweli. Anaendelea kusema ili kwamba wote waliokataa ukweli wafikiri kuwa Mungu bado yuko pamoja nao. Anakusudia kuwadanganya waaminifu na kuwafanya kudhani kwamba Mungu bado anashughulika na makanisa. Mungu hashughuliki sasa na makanisa, anashughulika na kundi moja ambalo amelipatia ukweli, kanisa la saa 11. Mtu mmoja mmoja aliyejitoa kuifanya kazi yake atashughulika naye. Karibu hapa. Lakini nuru itaangaza na watu wote walio waaminifu watayaacha makanisa haya. Maandiko yanasema walio waaminifu watayaacha makanisa hayo ya Waadventista majina na makanisa ya Jumapili yaliyoanguka. Waaminifu watayaacha na kuchukua msimamo wao pamoja na masalio. Njoo katika masalio. Ndio maana tunaitwa Seventh Day Reformed Remnant, yani wana matengenezo wa Sabato waliosalia. Tunaitwa waliosalia. Karibu tutengeneze katika wakati huu ambapo ni wakati ambapo tunakwenda kufungwa kwa mlango wa rehema. Bwana akubariki sana. Tupige magoti tuombe, lakini kabla ya kuomba nataka nikwambie jambo moja. Usiache kushare, kusubscribe, lakini pia kulike ujumbe huu. Kama una maswali uliza, ili kwamba uendelee kupata kuelewa zaidi na zaidi na zaidi. Karibu sana, uendelee kubarikiwa. Kwa majina naitwa Anaeli Zefrini Kabona, ni mwinjilisti lakini pia ni mchungaji katika kanisa la saa 11. Karibu tuungane, tutafute kondoo aliyepotea wa nyumba ya Israeli. Tupige magoti tuombe. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni kwa sababu umekuwa pamoja nasi toka tulipoanza kipindi hiki mpaka tunapohitimisha. Jina lako litukuzwe. Tumejifunza namna ya kuwa watendakazi bora. Tumejifunza namna ya kukutumikia vema. Tumejifunza namna ya kuwa na kicho, maana huo wote ni utaratibu ambao uliutoa ndani ya kanisa lako la awali kwa Waisraeli, na hata leo unaendelea kuwakumbusha watu wako na wana wako. Asante kwa sababu utaendelea kuwabariki. Asante kwa sababu utaendelea kuwa pamoja nao. Asante kwa sababu Yesu, wale wote ambao wamefuatilia masomo haya wataguswa na watachukua hatua ya kuweza kubadilika. Bariki watazamaji wetu, bariki subscriber wote wanaofuatilia masomo haya huko mitandaoni. Lakini pia jina lako liweze kutukuzwa. Endelea kunifanya kama chombo, endelea kunifanya kama chombo tu, mimi nikawe mnenaji. Utukufu wote kakurudie wewe, maana wewe ndio uliniumba hapa duniani kuja kufanya jambo fulani. Na jambo hilo ni hili hapa ambalo umekusudia nilifanye. Asante kwa sababu umesikia, ni katika jina lako Yesu, amina. Bwana akubariki.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha Mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.